Nataka niongee kuhusiana na silaha moja ama kitu kimoja ambao tumekuwa tupigana nacho kwa muda mrefu sana, na kimeandikwa sana katika maandiko zaidi ya mara 365. Haleluya, 365 times imeandikwa jambo hili. Naomba fungue nami Isaya 41:10. Nitasoma maandiko kwa haraka sana, alafu nielezee jambo fulani ambalo ni muhimu sana. Maandiko yanasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kumbukumbu la Torati 3:22. Msiwaogope kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye awapiganiaye. Timotheo wa pili 1:7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, nimeandika haya yote, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Zaburi 56:3. Ningependa ufungue maandiko yako. Bwana sifiwe. Haya ni mambo ambayo nimeyanakili kwa haraka sana. Siku ya hofu yangu ni kutakutumaini wewe. Kumbukumbu la Torati 31:6. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kumukia wala kukuacha. Waebrania 13:6. Hata tathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Isaya 35:4. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuokoa ninyi. Isaya 41:13. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Haleluya! Nimekwambia neno hili usiogope limeandikwa mara 336 katika maandiko, kuonyesha jinsi Mungu wetu hataki tuwe chini ya kongwa la hofu. Bwana asifiwe. Na kwa nini naongea haya kwa haraka sana? Kuna vitu fulani nimeviandika. Hofu ni roho. Hofu ni nini? Ni roho ambayo imezuilia wakuu ama watu wengi wasifanye vitu ambavyo Mungu amewaitia, kwa sababu roho hii ya hofu inapokuwa juu yako inakudunisha. Bwana asifiwe. Hofu ni silaha kuu ambayo ibilisi huitumia, maana najua hofu ikiingia ina uwezo wa kukudunisha na kukufanya kwamba uone haufai, hauna uwezo juu ya jambo fulani. Jina la Bwana ibarikiwe. Haijalishi una potential namna gani, haijalishi una vipawa namna gani, hofu inaweza kudhalilisha na ikakufanya kuwa kana kwamba wewe ni mzigo katika dunia. Haleluya! Na nataka nikupatie neno moja ambalo hili lanishangaza katika maandiko yote 365, 365 ambayo Mungu anasema usihofu, usiogope. Kuna hili moja ambalo Mungu wetu anasema ogopa. Haleluya! Only one anasema ogopa. Fungua nami Waebrania 4:1. Na hapa ndipo ambapo nataka niwatie changamoto. Bwana sifiwe. Anasema hivi, kama uko hapo Waebrania 4:1, nataka tuwe pamoja. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa.
Haleluya! Huyu Mungu anayesema usiogope, usihofu. Haleluya! Anasema hapa na tuogope. Si kinyume. Haleluya! It is not a contradiction. Hapana, ni mwingiliano wa ukweli. Haleluya! Anasema ya kwamba tuogope ya kwamba isije tukaishi na tukakosa kuingia katika ahadi zile ambazo Mungu ametuahidia. Haleluya! Baraka, ahadi na vyote vinaweza kustahimilishwa, viko tayari. Na Mungu anasema tuogope, haleluya, isije tukakosa kuingia mahali pale. Haleluya! Anasema na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa, ya kwamba usiishi kana kwamba hakuna chochote ndani yako kinachoweza geuza maisha yako. Ni lazima uelewe kuna kitu ndani yako ambacho chataka udhihirisho, lakini hofu inaweza kufanya usidhihirishe kile kitu. Sasa Mungu anasema ya kwamba kwengine usiogope. Hapa anasema ogopa hofu, sio ukaishi na ukakosa kudhihirisha kile kitu, sio ukaishi na ukakosa kuingia katika ahadi zake Mungu Baba. Haleluya! Wengi wameishi na kufa bila kudhihirisha potentials na vipawa ambavyo viko ndani yao kwa sababu ya hofu. Haleluya! Sasa hii mimi naogopa, haleluya, ya kwamba niwepo duniani kama gogo na nisiishi kutimiza malengo ya Mungu hapa duniani. This I fear. Ya kwamba uwepo hapa duniani uzeke, ufe na bado kilicho ndani yako hakijulikana. This I fear. Jina la Bwana libarikiwe. Sina shida na kifo ikiwa mwanzo nimeishi. Haleluya. Wengi tunaogopa kifo, maana ukitazama kuna mengi ambayo hujaweza kuya accomplish, hujayatekeleza. Haleluya. Na unajiuliza, nikifa leo itakuwaje? Tumekuwa tupo kweli duniani, lakini wengi hatuishi. Haleluya. Ninaogopa kuwa tu duniani na nisiishi kwa sababu ya hofu ya watu na vitu na hali. Mwambie jirani usiogope. Hofu ya kukataliwa na watu, hofu ya kutoeleweka na watu, hofu. Na hofu hii ndiyo ambayo imetusukuma wengi, ikatusukuma tukaingia katika nyika ambapo vitu haviwi, tu katika sehemu, we are in a wilderness where things are not growing. Tuko mahali ambapo sasa wapiga kelele lakini husikiki. Haleluya! Hofu imetuingiza katika nyika ambayo hatujaitiwa, wapendwa. Haleluya! Na wengi wetu tu katika nyika ambapo hakuna kikuacho, nyika ambayo inakumbusha kiu ambayo uko nayo. Watamani ungenena lakini hukunena, watamani ungefanya, muda ushapita. Why? Hofu ya watu. Bwana asifiwe. Unatamani kupiga kelele watu wakusikie, lakini hofu imekufunga. Na mwishowe hofu hii inafungua mlango wa huzuni. Haleluya! Mlango wa uchungu, mlango wa unyogovu, depression inaingia. Ninaamini wengi ambao wana depression si kwamba wamepanga kunyamaza kucheka tu. I believe ndani yao ni kelele iko ambayo yatamani kusikika, lakini hawakuweza kusikika. Why? Fear, hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Nyika ile itakufanya ujione haufai. Mahali ambapo uko inakufanya yani, kwa sababu ukitaka kuongea unaangalia hapa watu hao watanielewa.
Kila mtu hapa anaongea Kiingereza, mimi sijui nitaongea vipi. Na hapo ndipo ambapo una ideas za kufungua kila mtu, lakini hofu, hofu. Haleluya! Kwa nini nakwambia haya? Ikiwa hatutajifunza kwa waliotutangulia, tutakufa mahali papo hapo walipokufia. Haleluya! Wengi walikufa. Myles Munroe anasema mahali palipo na utajiri mwingi ni katika makaburi. Pale ndipo ideas nyingi zimekufa pasi kujulikana. Pale waandishi wengi wako hapo na watu hawajui. Haleluya! Pale kaburini kuna potentials nyingi pale zimekufa. Kwa nini? Mtu alisema, ningesema hivi watu wangechukulia vipi? Ningeanza hii project watu wangenielewa namna gani? Haleluya! Ukweli wa mambo ni kuwa kudhihirisha ukweli ambao unajua unahitaji ujasiri. Haleluya! Kudhihirisha kile ambacho kweli wakijua chahitaji nini? Ujasiri. Ninaamini ya kwamba maovu yako mengi si kwa sababu ya waovu, kwa sababu ya wale wenye haki ambao hawataki kusimama. Haleluya! Waovu, they are very few, ni wachache, lakini kwa sababu ndio wana ujasiri wa kunena ndio wanatawala. Na wengi wamenyamaza, wanasema nikiongea itakuwa namna gani? Haleluya! Nikifungua hapa biashara watu watasema namna gani? Nikifanya hivi nitasemwa namna gani? Hofu. Hofu ni adui yako. Mwambie jirani yako, hofu ni adui wako. Haleluya! Kabisa. Ikiwa hakuna lolote ambalo limetatiza imani yako, ikiwa hakuna jambo linalotishia imani yako mpendwa, ikiwa hakuna linalopeana changamoto kwa imani yako ama maono yako ya jinsi ulivyoitwa na Mungu na mahali ulipo, nina shaka na imani yako. Bwana asifiwe. Maana mara nyingi sana katika kudhihirisha imani itakuwa contrary na mambo yaliyoko. Haleluya. Na inahitaji ujasiri kudhihirisha kilicho ndani, kwa maana imani ya kweli daima iko katika mapambano na migogoro kati ya mahali nilipo na mahali ambapo ninapaswa kuwa. Mtu mmoja aseme amina. Kati ya kile ninachokihisi na kile ameniitia kufanya, kati ya shauku ya mwili na ule wito wa roho yangu, daima ni vita. There is a war. Haleluya kabisa. Imani ndio silaha ambayo inaangusha changamoto na mawazo ambayo ya kinyume, lakini bila ujasiri, pasi kusimama kwa ujasiri, imani haiwezi kudhihirika. Haleluya! Daima kuna pengo kati ya kile unachokisikia na mahali ambapo ulipo, havilingani kabisa. Jina la Bwana barikiwe. Ukitazama mahali utokapo na kile ambacho Mungu anakinena ni vitu viwili tofauti. Two different things. Haleluya kabisa. Unajaribu kudhihirisha ukuu wa Mungu ulionao, unajaribu kudhihirisha kipawa, ideas, talanta ulionayo, lakini ukitazama watu na vitu hujui kama ni sawa au la. Unaangalia, nikitoa haya mawazo yangu, mimi ni mwanamke, hawa ni wanaume, hawa sistahili kuongea, na kumbe idea yako ningeponya pale nyumbani. Mimi ni mdogo hapa, nikisema hivi ndugu zangu watasema nini? Na kumbe hayo ndio ingeponya nyumba yenu. Hofu, because of fear. Hofu ni adui yako. Haleluya! Mwambie jirani, hofu ni adui yako. Na unajipata katika nyika, Huwezi ona nyika mpendwa kwa kutazama watu, huwezi ona. Kuna watu unaangalia wanaingia kanisani kila wakati, wanavaa vizuri, wamechana, wanatabasamu, lakini wako nyikani. Haleluya. There are people who laugh, wanakuja wanacheka na wewe, lakini ndani yao kuna kelele nyingi ambayo haijasikika. Haleluya. Wanatamani angalau wasikike, wambe ni hiki na ile sauti iko ndani ya piga kelele, lakini hofu inawafanya waingie katika ile nyika ambapo hakuna chochote kuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hatuna uhakika tungejenga, lakini sina uhakika ningejenga watu wangesema nini? Haleluya. Ningeenda ngambo, lakini sikuwa na uhakika naenda huko halafu vitu viwe namna gani? Haleluya. Ningeandika kitabu, lakini watu wangesema nini? Hii chance ambayo ilikuja kama ningezuia, lakini sikuwa na uhakika. Ninge. Hofu ilikutoa mahali kule. Haleluya. Hofu ni adui yako. Mwambie jirani, hofu ni adui wako. Yeremia anaambiwa usiogope. Yeremia 1:8. Kwa sababu ya hao usiogope. Kwa sababu ya nini? Ya hao. Ezekiel anaambiwa usiogope nyuso zao. Haleluya. Don't be afraid of their faces. Maana wengine watakutishia. Wewe bado kijana, usiogope. Haleluya. Paza sauti nyikani, uambie ubaya wao wanadamu. Hakuna kila mtu atakayekubali unachokinena. Si kila mtu atakubaliana kile ukitekeleza, si kila mtu. But as long ndio assignment ya kiungu, haleluya, itapata pingamizi, tekeleza. Haleluya. Hawezi kufanikiwa kwa kuogopa watu mpendwa. Hawezi fanikiwa na huku unawaogopa watu, hawezi. Haleluya. Watu watakutoa nje kwa kile ambacho Mungu amekuitia. Unasikia? Watu watasema ukijaribu kutoka kwa comfort zone yako, mahali ambapo amekuzoea, huyu anastahili au katika kiwango hiki, ukijaribu kutoka watanena. Haleluya. Hivyo ndivyo wanadamu wako. Ndiposa maandiko kila mahali Bwana kuja anasema usiogope, usihofu, usiogope, usihofu, usiogope. Maana hii ndio roho ambayo imezulia watu wengi sana kutoinuka. Ahadi za Mungu kupata expression kwako ni wewe usome katika jasiri. Haleluya. Unaposimama kuamua kwa jasiri, vitu vinadhihirika. Haleluya. Watu watajaribu kutishia. Haleluya. Watu wa kwenu hawajafungua biashara zikawa hapa. Wewe ni nani? Hakuna hata wa kwenu ambaye amevuka ng'ambo. Hivi ukienda ndege ikianguka. Haleluya. Kazi ambayo wafungua, hakuna wa kwenu alifungua na kazi ikawa. Wakifungua hapa, je, itakuwa? Watu watakutishia, watu watanena. Kwa nini? Hivyo ndivyo watu walivyoambiwa. Haleluya. Watu waliumbwa kunena. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukiniondokea mimi utakufa. Mimi ndio tegemeo. Ukiondoka hapa basi, ukiacha hii kazi wewe ni kwisha. Mimi ukikosana wewe ni kwisha maisha yako. Haleluya. Punde ambapo ukiamua ya kwamba usifanye mwanadamu kuwa tegemeo, anakuwa adui wako. Haleluya. Maana majira yote mwanadamu anatakwa katika ganja lake namna hii, aweze control jinsi anavyotaka. Ni kweli wanataka uinuke, lakini uinuke katika kiwango kile ambacho wanataka. Haleluya. Wanakupiga makofi ukiinuka, lakini katika kiwango ambacho hakijawazidi kukutawala. Na nimekuja tambua Ni kelele za watu ambao zanidhihirishia ahadi za Mungu. Haleluya! Wasikia maneno haya? Singejua kuna kitu cha thamani kwako kama wale umbo haungebweka. Haleluya! Ni kelele za umbo ambazo zimenijulisha kwamba huko ndani kuna kitu cha thamani. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anakusengenya ni kwamba amekwambia wewe ni bora kumliko. Haleluya! Kwa nini nikusengenye? Maana nimedhihirisha kwamba huyu jamaa ni bora kuniliko. Wengine wetu tuna hofu, tumehofu vitu ambavyo si vya kuhofu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Kabisa. Usihofu. Usihofu. Nazungumzia hivi, angalia leo hii vijana wengi sana wako na madepression wengi. Kwa nini? Humo ndani mna kelele. Haleluya. Ananyamaza hivi kabisa, unamwona kana kwamba huyu ni mpole kabisa, lakini ndani ni kelele. Fikiria kwa nini Mungu akaja kumwambia Musa ndiye mpole zaidi katika dunia yote, mnyenyekevu zaidi. Na Musa alivyokuwa, ndani yake kulikuwa na utulivu. Haleluya. Ndani ya Musa kulikuwa nini? Kuna utulivu. Wengi leo tuwaona hapa ya kwamba wametulia, wanatabasamu, wakija kusalimia wanakuhaga, unajua huyu yuko sawa, lakini kuna mambo kwamba ndani yake yuko katika nyika. Kelele yapigwa, hakuna mtu anasikia. Kwa nini? Hofu. Nikiongea hiki watasema nini? Nikianza kazi hii watasema nini? Ningefanya hivi, labda nikafanya hivi. Na wengi wanakufa pasi kuingia katika ile ahadi ya Mungu. Ninaomba ya kwamba isiwe sehemu yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Hofu. Nina hofu kuishi na kufa pasi kujijua mimi ni nani. Haleluya. Yeah, that I fear. Wengine wetu tumesikiza ujumbe huu. Haleluya. Na wewe kama unasikia unajiuliza, je, what if ningejivuta kidogo? What if kama ningeamua kuwa tough kidogo? Haleluya. Kama katika ile hali ningekuwa nimesimama kidogo. Sio kama ushawahi. Mimi nakumbuka kuna nyakati ambapo tulikuwa tuna tabia kwenda kupigana sana. Haleluya. Mimi nimefanya karate. Haleluya. Na ilikuwa tuna tabia kwamba pale YMCA tunaenda pale twaletewa watu, kwa hivyo twashindana watu Mombasa, Malindi, twapigana pale. Bwana asifiwe. Na mnapigana, hayatakishindwa ni hivi. Na mara nyingi sana ukitoka kama labda umepigwa umeshindwa, unaweza kujiuliza hivi ile ngumi koja hivi ningefanya hivi, lakini tayari imeshakuwa. Haleluya. Na naamini wengi wetu tu katika swali lile, kama ningekuwa tough kidogo katika ile hali, mtoto wangu angekuwa hivi. Kama ningeamua ile chance nishike, sasa ningekuwa mahali fulani. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, hofu ni adui wako. Haleluya. Kabisa. Ningepata ujasiri wa kunena, labda haya mambo angekuwa. Kama ningesema hivi. Haleluya. Nashukuru Mungu, Mungu wetu ni wa nafasi ya pili. Our God is a God of second chance. Haleluya. Na lazima leo tuamke na roho ya ujasiri kwa jina la Yesu. Kabisa. Nachukia kufa na maswali. Haleluya. Kabisa. Sio kama wao wachukia hivyo, kufa na maswali. Bali wanasema na tuogope ya kwamba Mungu ametuachia ahadi na tukose kuingia. Yaani twakimbilia kile ambacho ni kichini. What is little?
Kile ambacho Mungu hajatuitia twasettle na kile, kwa sababu tunaona kama tukipanda juu kidogo watu watasema nini. Haleluya! Leo hii ukiangalia makanisani utashangaa ya kwamba ni wangapi wametulia katika sehemu ambazo si za kwao, kwa sababu walihofu ya kwamba watu watasema nini, jamii watasema nini. Walikataa, hawataki kuchukiwa na watu. Maana kila position ambayo waitiwa, kumbuka ya kwamba nilikwambia jana, vita lazima viwe viko. Haleluya! Na Mungu anapoanza kukuita katika upambanuzi wa jambo, mahali ulipo patakuwa padogo. Haleluya! Angalia, kuna study ambayo iliwekwa kwamba samaki ukimweka, sijui magani, kuna samaki fulani ukimweka ndani ya chungu, haleluya, kama ni kadogo vile, ina limit kukua. Unapokipandisha, sijui ni samaki gani, I think ni papa. Haleluya. Waliweka study wakasema ya kwamba pale mahali alipo anakuzika hivyo hivyo miaka nenda. Kwa sababu gani? System yake inasema kwamba hawezi kukua zaidi ya nini ulopana ambao amewekewa. Na naona wengine wetu ndivyo tulivyo. Kwa sababu gani? Tunaona ya kwamba hapa nikijaribu kupinga kidogo watu wataniambia ABCD, watu wa kwetu, mama, baba, ndugu, rafiki wataniambia hivi. Kwa hivyo ukuaji wako unakuwa katika limit. Haleluya. Nitasonga hapa lakini si kwa sehemu tu, nikikosa mtu warudi mahali. Na hivyo ndivyo kanisani wengi walivyo leo hii. Haleluya. Wanaogopa hata wachungaji. Nikihubiri hivi nitapoteza washirika, nikihubiri ujumbe huu watu watapotea. Hasa wengi wanakataa kuhubiri ukweli, maana ukihubiri ukweli watu watahepa kanisa. Haleluya. Kwa hivyo sasa wanahubiri vile ambavyo watu wanataka, badala kuhubiri kile ambacho hahitajika wao wasikie. Bwana asifiwe. Hofu ni kitu kibaya sana. Tumejitoa kutoka kwa ahadi za Mungu, maana tumehofu wapinzani zaidi ya yule aliyetuita. Na nakupatia changamoto siku ya leo, uzime hofu ya kushindwa na uamshe hofu ya kukosa ahadi. Haleluya. Mangapi yangefanywa, mangapi ungeyafikia, lakini uliacha sauti ikunyamazishe. Umefanya hofu ikutoe katika viwango. Haleluya. Ulikuwa na talanta, lakini sasa umeiacha hofu ikakua. Vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yako, umefanya hofu ikaua. Listen. Na hiyo wapendwa, nawaambia hili jambo na huenda likawashangaza. Kuna wamama wengi hususan katika Afrika, sijui itabikwa Afrika, ambao Mungu amewapatia vitu ndani yao. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya hofu hawajavidhihirisha. Mama, ni nani alikwambia kwamba ukishaolewa hawezi endelea na talanta yako ya kuimba? Haleluya. Ni nani aliyesema ya kwamba ukishazaa hawezi endelea na uandishi? Ni nani aliyesema ya kwamba ukishaoa, Bwana asifiwe, huenda leo hii tuna dansa wakali ambao ni wewe mama. Haleluya. Angebadilisha watu wakaanza kutazama, lakini unaangalia watu wanaambia mama mzima mimi na dansi nani? Hofu imekufanya kilicho ndani yako. Sasa uko pale unatazama watu, unaangalia, na ukijifungia wataka udansi vizuri ndani, nje utakudhirika. Kwa nini? Hofu. Haleluya. Nagusia mahali. Amen. Umwimbaji mzuri, lakini unaangalia mimi hivi, hata nikiimba uzee wangu hivi watasema nini watu? Haleluya. Mtu mmoja akaja ananiambia kwa angalia, we pastor, concentrate. Haleluya. Hawezi kuwa pastor na ukawa mwimbaji. Haleluya. Na nikajiuliza kama Bwana, mbona umenipatia hii talanta halafu huku naambiwa sifu? Nikaja nikasikia mchungaji mwingine akihubiri akasema kwamba usiache mtu akazimisha moto wako. Nikasema oh. Niliporudi kwa yule mchungaji nikajua kumbe yeye amekosana kuhubiri, kuimba haimbi, anaona mimi naimba, anasema ya kwamba usiimbe. Haleluya. Sikia mpendwa, usiache hofu ya kunyamazisha.
Haleluya kabisa. Watu makanisani leo naongea wamefanya vitu kwa sababu ya hofu ya watu. Haleluya. Wanadada wameoa makanisani kwa sababu gani? Wameshurutishwa kwamba oa huyu mtu, usipooa wewe hauna Mungu. Haleluya. Na wakawa watu hawawapendi. Sasa nyumba zavunjika, twalaumu wanawake, lakini shida ni kwamba walioa kwa hofu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wachungaji wanalia mpaka leo. Nimekuwa na wachungaji wakubwa wanalia leo wakisema laiti ningejua, laiti ningejua. Kwa nini? Walihofu watu. Haleluya. You settle for the less than what God has called you for. Haleluya. Wacha chochote kitakachukua, maana watu ndo hivi, ndo hivi. Tumefanya vitu kupendeza watu. Yaani tukatika kizazi ambacho tunataka watu tupige makofi hivi. Haleluya. Tumesahau ya kwamba tuna ahadi tumeitiwa, na makofi ambayo tunahitaji ni yeye Baba. Yeye akipiga makofi vitu viko sawa. Haleluya. Mwambie jirani, hofu ni adui wako. Hofu ni adui wako. Simama. Haleluya. Wacha wakunene. Bwana asifiwe kabisa. Wanakunena hata wengine wao, wakati wengine wao wanakunena mabaya, ambao wanakuambia unyamaze, si bora kuliko. And I came to find out, wengi sana ambao dhamira yao ni kutoa katika kutekeleza jambo kuu, wamejua ya kwamba ukitekeleza kile utakuwa bora kuliko. Haleluya. Usihofu, wacha wakunene. Bwana asifiwe. Kama ni ile project ianzishe. Bwana asifiwe. At least hata kama imekufa, but at least unajua ya kwamba you tried your best. Haleluya. Wacha wakusengenye, wacha wakunene. I rather die ya kwamba umenifunga kamba ya kwamba nisifanye. I die knowing you are not better than I. Haleluya. Kuliko kwamba umeniacha, umenisengenya mpaka nibaki hapo na kufa ukinichekelea, maana sikuweza kutoa kilicho ndani yangu. Na hivi ndivyo tulivyo leo. Bwana asifiwe. Mama, ulijua kabisa hapa nyumbani ningefanya ABCD, vitu vya nyoka namna fulani. Lakini angalia nitaongea vipi, mzee ni mkali. Haleluya. Waangalie kabisa mzee wako rafiki yake, ukiangalia mama rafiki yake, vile unavyoenda pana mahali mambo yatakuwa mabaya. Lakini ukisema, ukimuita baby njoo niongee na wewe, ukimtajia unajua kitalipuka. Haleluya. Ni heri ya kwamba nimekuambia ukweli kwa upendo, niponye kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tuishi kuitimiza ahadi ya Mungu. Haleluya. Mwambie jirani, ishi kuitimiza ahadi ya Mungu. Na tutumaini Mungu kwa yote. Haleluya. Kabisa. Haijalishi hali namna gani, na tumwamini Mungu. Kama yeye amenena, ataitimiza. Kama ndiye ameahidi, atavitimiza. Haleluya. Ukweli huuma. Ukweli fanya nini? Huuma. Ukweli huuma wakati wote. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unataka kuwa katika vitabu vizuri vya watu kila wakati, hautasonga mbele. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unataka kila wakati useme mazuri na watu, ya kwamba utakulaumika, hautawahi kusonga mbele. Maana yahitaji ujasiri kusonga. Haleluya. Wacha watu wakusengenye, wacha watu wakunene mabaya. Nimekuja jua ya kwamba silaha nzuri ya kunyamazisha adui ni ufanisi. Haleluya. The greatest weapon to silence the enemy is success. Fanikiwa, watu watanyamaza. Haleluya. Unapoanza watu kunena mabaya, walimwambia Nehemia, haka kakuta hakaweza stahimilisha. Haleluya. Wakamnena Sanbalati, wakaja wakaongea mabaya. Ilipokamilika walinyamaza wote.
Nakupatia changamoto mpendwa, ya kwamba uimarike na ujasiri wa Bwana ukujae. Haleluya kabisa. Usiache hofu ya kunyamazisha. Hofu ni silaha ya ibilisi kukunyamazisha. Haleluya. Fear. Kama shetani anataka kufunge, kama shetani hataki mtu afikirie baraka za Mungu, analeta hofu mwanzo. Maana vitu vya kiungu wapendwa, vahitaji ujasiri kuvipokea. Imani yenyewe ni ujasiri. Wewe fikiria, niko hapa namshangilia Bwana, asante Bwana kwa kazi. Na waniuliza umepokea kazi? Sijapokea, sina kazi, lakini kiroho nimepokea, namshukuru Mungu. Yahitaji ujasiri tayari mimi kunena hayo, maana kwa mtu wa kawaida ni upumbavu. Haleluya. Anaangalia huu ni ujinga gani huu? Eti Bwana asante kwa kazi. Haleluya. Oh, amina. Umepokea? Lakini kiroho nimepokea, lakini namshukuru Mungu. Hao. Maandiko yanasema ya kiungu haya ni ujinga kwa wanaopotea, ni upumbavu. Bwana Yesu apewe sifa. Wahitaji ujasiri. Mwambie jirani wahitaji ujasiri. Haleluya. Wewe fikiria. Bwana anasema aliye maskini aseme ni tajiri, aliye dhaifu aseme nina nguvu. Contrary, yahitaji imani, yahitaji ujasiri kusema ya kwamba mimi ni mshindi, na wakati hali zote zaonekana ziko sawa. Mtu akikwambia namna gani, naambia viko sawa na hali haiko sawa, yahitaji ujasiri. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Sikia, kinachompatia pepo kichwa kuuma ni mtu alisema katika kweli. Kweli ni ile ambayo katika maandiko, si ile ambayo waiona. Haleluya. Ya kwamba nikija kugota nataka ulie, ndivyo ama sivyo? Lakini kugota halafu anza kucheka, asante sana, nitakuona wewe aidha umechizi. Haleluya. Na hali ya shetani hii, anataka akileta hali kwako uanze kulalamika na ugeuke useme, Mungu umeniahidi haya. Maana angalia, kilichotarajiwa kikawia, moyo huugua. Anataka tuwe na shaka na mambo ya nani? Ya Mungu. Lakini wakati wote Mungu anasema ya kwamba mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Hasa akikuona kwamba washukuru na jana haukula, shindwa namna gani? Inakuwa headache kwake. Lakini hii mpendwa, yahitaji ujasiri. Haleluya. Mwambie jirani, imani haihitaji ujasiri kudhihirishwa. Yes. Be confident in the Lord. Haleluya. Na tusome kitabu cha mwisho na tumalize. Zaburi 56:3 na 4. Tuanze tu 3. Zaburi 56:3. Kama uko hapo, naomba tusome kwa nguvu pamoja. Fungua Biblia yako tusome sote kwa nguvu mahali hapo. Zaburi 56:3. Jesus, we love you. Mlio na hofu jipeni moyo, msiogope. Uko hapo? Tusome kwa pamoja, moja mbili pamoja. Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe. Haleluya. Sijui kama pana mtu hapa kuna mambo ambayo yamemtia hofu. Haleluya. Leo Bwana anasema ya kwamba tumtumaini. Daudi anasema ile siku ya hofu nitakutumaini wewe. Wapendwa, ninajua as long tuko hapa duniani kuna mambo ambayo yatatishia uzima wetu, kuna mambo yatatishia imani zetu, kuna mambo yatatishia vipawa vyetu. Haleluya. Unavoimba, kuna mwingine anaimba mahali ambaye atakuwa tishio kwako, kudhania kwamba abora kuliko. Haleluya. Unavofanya kazi yako, pana mwingine ambaye anafanya bora. Bwana asifiwe. Lakini Bwana hajatuita tushindane na hao, amekuitia mwito wako. Bwana asifiwe. Ya kwamba watu wameshindwa kwenu haimaanishi ya kwamba hakutaweza kuna upenyo. Ya kwamba kwenu havijakufanyika haimaanishi kwamba hazifanyika.
Haleluya. Hapa kuna mtu alijenga ghorofa, haimaanishi kuwa hakuna mtu anaweza kujenga. Hakuna mtu ashaweka na ng'ambo, haimaanishi kwamba hakuna mtu atakosa kuenda. Unaweza kuwa wewe wa kwanza. Haleluya. Nakwambia unaweza kuwa wa kwanza wewe. Toa hofu. Toa nini? Hofu. Hata ile kazi ulianza, ukaona hii kazi nilianza, ni kile nikianza inaanguka, kile inaanza inaanguka. Leo pata ujasiri kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa na maono ya kwamba vitaendelea, vitaendelea kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sikia, wacha nimalize kwa haya. Pango kiroho napenda kusema hivi. Ukuta ukitaka kuangushwa utapigwa kwa nyundo nyingi sana, na huenda ile blow ya kama ya 50 ama ya 100 ikaangusha ukuta. Haimaanishi ya kwamba lile pigo la 50 ndo limeangusha. Bwana asifiwe. Ni yale mapigo yote ambayo yamelegeza na pigo la mwisho likaangusha. Haleluya. Huko kuanguka kwako ndo kuna kutengeneza kesho yako. Bwana asifiwe. Huko kushindwa kwako leo, yapo majira utaimarika. Bwana asifiwe. Yachukue kama mafunzo. Usihofu kuanza. Usihofu nini? Kuanza. Bwana asifiwe. Mama uliye hapa, baba uliye hapa, kijana uliye hapa, usihofu.